Bwana msanii Harmonize siku ya leo ameamua kumjibu mrembo Kajala baada tu ya Kajala kuhojiwa na vyombo vya habari na kudai kuwa msanii Harmonize amekuwa ni kijana ambaye bado ana utoto mwingi na wala haelewi kitu gani ambacho anakitaka. Na kauli hiyo Kajala ameiongea baada tu ya Harmonize kukutana na Kajala katika mashindano ya Samia Cup ambayo yalikuwa yanaendelea, na Harmonize kushindwa kujizuia na kuamua kumkumbatia Kajala baada tu ya mashabiki zake kumshangilia Harmonize kuwa mkumbatie Kajala, mkumbatie Kajala, basi na yeye akapata bichwa na kuamua kumkumbatia Kajala kama vile alikuwa hana bifu naye. Sasa baada ya ile video kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii bana, watu wengi wakawa wamemtafuta Kajala, yani waandishi wa habari wakamtafuta Kajala kwa ajili tu ya kufanya mahojiano naye na kumuuliza lile swala ambalo limetokea pale bana, yeye amejisikiaje kwa Harmonize kumkumbatia bila ya ridhaa yake. Na Kajala akadai kuwa amejisikia vibaya kwa sababu ukiangalia Harmonize amemkumbatia bila ya ridhaa yake, lakini kwa upande wake akadai msanii Harmonize bado ni msanii ambaye ana utoto mwingi sana na siku akikua basi atakuja kuelewa ni kitu gani ambacho alikuwa akikifanya. Sasa baada ya Kajala kuongea vile, Harmonize siku ya leo ameamua kumjibu Kajala baada tu ya kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuwa ana utoto mwingi. Harmonize ameongea na kudai kuwa kama yeye ni mtoto kwa nini Kajala aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi? Lakini pia kitu kingine amekiongea na kudai kuwa kwa sasa hivi Kajala sio level zake, hawezi kabisa kuwa na wanawake ambao ni wazee, na kwa sasa hivi anatembea tu na vitoto vya 2000 wala hahitaji kuwa na watu ambao wamezeeka. Sasa ni kama vile Harmonize ametuma povu kwa mwanadada Kajala na kuamua kumsema vibaya tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaweza kuona wawili hawa mwanzoni walikuwa wametulia, kila mmoja akiwa kimya, lakini baada ya ile video ya Harmonize alivyomkumbatia Kajala ni kama vile imekuja kuanzisha upya ugomvi wao hivi, na Kajala kukasirika kweli kweli na kuongelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia msanii Harmonize na yeye akaamua kumjibu Kajala kuhusiana na hiyo video kuwa yeye aliona tu ni ex wake, ampe hai amsalimie kwa sababu angempita ni kama vile ni mtu ambaye hajawahi kuonana naye. Lakini Harmonize anasema sio kwa ubaya, ile video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kweli yeye binafsi aliamua kumkumbatia kwa ajili tu ya kumsalimia na wala hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Lakini pia msanii Harmonize akadai kwa sasa hivi hana hisia kabisa na Kajala, hata alipomkumbatia wala hajahisi kitu chochote, amehisi tu kama rafiki yake na ni kama mtu tu ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na wala hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.